阴谋，我们还是别等了。
Haya mtazamaji, tunaendelea na episodi ya 24 na wakati ule basi kikao kilipokuwa kinaendelea kulikuwa kunanyesha mvua kubwa sana nje. Mabinti hawa wawili wakawa wanapanga kuondoka zao.
他发现两位姑娘死，
Walipoona sasa mambo hayaendi, waliona ni kama vile labda pengine kuna janja janja inayofanyika.
会待在乡县。一爷，我和姑姑还有事，告辞了。
哎，哎，南阳姑娘，
Walipoaga kwamba sasa wanaamua kuondoka zao, ilikuwa kama mwamba anaona sasa itakuwaje kama wakiondoka ilhali yeye angehitaji
明日是家师的事，
那 目击证人，你走了我，
ushahidi wao. Huyu ni binti kiongozi anaitwa Situ ambaye anamsaidia Li Hongshu katika shughuli zake.
没有出息，什么主未知数。
Aliposikia wanaondoka alielewa kwamba kuna uwezekano hao wawili wameona pengine kuna mambo hayakai sawa na pengine labda wameshashtukia kuhusiana na Li
比比，再赶回来就是。
我要。
Hongshu muda wote kwamba anaweza akatokomea.
辞了，告辞。
Baada ya kuaga, Mr. Igo alibaki na kundi kubwa sana la watu ambao tayari alikuwa ameshawashawishi.
各位，李红秀这是故意
Mmeona jinsi ambavyo Li Hongshu anavyotuchezea akili zetu eh?
忍不 下去了。
Mimi siwezi kumvumilia tena.
明天午时还不出现，我觉得应该实行下一步计划。
Ifikie mwisho sasa, mtu anatuzoea kiasi hiki au nyewe mna mawazo gani? Hakuna anayepinga, hakuna anayepinga. Situ yuko pale anasikiliza tu. Sasa mtazamaji, tunakuja upande huu, tunampata huyu basi ni Miss Tana, I mean ni Miss Su akiwa na Brother Zong.
田儿到现在也没有回来。
Mbona Tana mpaka sasa hajarudi jamani?
你处
Brother Chu si yuko naye? Mimi namwamini yule jamaa, anajua kujilinda, hawezi fanya chochote.
更不会有事。
Atakuwa tu sawa, wala usijali.
我相信楚大哥，
Nina imani kweli Brother Chu kama akigundua kwamba basi hajarudi mpaka sasa, naweza kuleta shida.
可是谁 敢保证他一定不会有事？我 们应该马上去找田儿和无花
Hebu kama ikiwezekana tumwarifu pia Brother Chu kuhusiana na Tana kwamba hajarejea.
你有没有考虑过他此刻的心情？
Kwa nini umpe mtu kutatizwa kiasi hicho licha ya kuwa umeshajua atarejea?
旁观呢。
Mimi nimeshakwambia uoni tena tayari mpaka giza limeingia.
到底去不去啊？
Unaenda au huendi wewe? Basi mwamba alijikuta katika wakati mgumu akiulizwa maswali magumu sana. Kama nilivyoelezea ni kwamba mvua ilikuwa ikinyesha, mvua kubwa sana. Kwa hivyo unaweza kuona mtazamaji, ile mvua ilikuwa sio mchezo. Ndio maana basi humu ndani pakawekwa kamoto kidogo. Na hapa yuko Master Wu akiwa pamoja na bibie Lady Tana au Miss Tana. Waliondoka mapema sana, lakini sasa kumekuwa na mvua na nini. Sasa kuna muda nilishai kukuambiaga huyu Master Wu, kuna muda kama mimi simuelewi hivi.
无 花大师，
Alijikuta anamkodolea macho huyu mtoto wa kike.
无花大师，
Mpaka binti anamuita jamaa amepotea kwenye hisia yani.
怎 么了？
Anamwambia vipi tena?
啊，没什么。
Ah, hapana, unajua yani ni kama vile
你刚才，
我刚才走神了，
unamaanisha nilikuwa mbali kidogo eh?
是 因为
Hiyo imetokea kwa sababu gani?
我一直在思考，
Kwa sababu kuna wakati unakuta naongelea mambo yanayohusu wanawake, mara kuna wakati naongelea vitu vya wanaume.
大师是出家人，
Lakini wewe ni mtu wa Mungu, unatusaidia sana sisi kutokukamata au kukumbatia hisia zetu.
偏偏要为我们。
Basi naomba uniwe radhi kama nitakuwa nimekukwaza. Basi ndio hivyo, jamaa akawa anataka kusepa. Unajua mida ya kulala imefika.
一时三刻也停不了。
Naona hii mvua haitakatika. Inabidi kama vipi tutafute kila mtu pa kulala. Yeye akawa anataka aende akalale zake nje.
啊，无花大师，
Master Wu, unafanya nini?
贫僧在这里不方便。
Nadhani haitakuwa vizuri kama mimi nikilala hapa ndani.
哎，你是个出家，
Ngoja nikalale nje. Hapana, wewe ni mtu wa Mungu, hata ukilala na mimi hamna kitu chochote kibaya utakachonifanya.
要
Huko nje kuna mvua, utaendaje kulala huko nje jamani?
你 就睡在这儿啊，
Hebu lala humu ndani bwana.
我睡这儿就行了。
Basi binti alikubali kwamba jamaa alale humo humo ndani. Lakini leo huyu mtu wa Mungu naona mpaka kifua kaacha wazi. Yaani kuna vitu fulani umwamba kama anavyo hivi. Wakati wa mwanzoni mwa picha unakumbuka ile issue ya Miss Yuchishu. Yuchisu wakati ule alimfuata chumbani mwake akawa anamchezea chezea pale na kumpotezea muda sana.
月印千潭同一月，
Sasa ndani ya muda mfupi tu huyu jamaa akawa amelala. Lakini alipokuwa amelala akawa ameanza kuongea mwenyewe.
水月无水无月潭。
Unajua kuna watu ambao wakilala hata kuota kwao wanaongea kabisa.
不留
Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho kilimshangaza huyu binti siku hiyo ni kwamba jamaa alianza kuongea akiwa usingizini.
事举将来，查兵有份，查兵有份，
Akaanza kusema sasa itakuwaje?
这个五花大师，
Binti akasema huyu mtu wa Mungu hata akilala anasema tu maneno ya Mungu.
是他们活该，该死，该 是道，根本就不需要 我们这种人。
Wanastahili kufa. Wanastahili kufa. Katika dunia hii hatuhitaji watu kama wao. Hatuhitaji watu kama wao.
楚留香，
Huyu Chu Liuxia
你以为你
anajiona ni nani yeye kutaka kusimamia haki na ukamilifu?
代表正义？
Binti akashangaa. Tena. Ndipo akashtuka kwamba mwamba anazungumza vitu muhimu sana.
楚留香，你把自己看得太，
We Chu Liuxia, unajikuta we nani sana unajiweka juu?
该做什么就做什么，
Mimi naamini kufanya kinachotakiwa kufanya.
因时制宜，因人而异嘛。
Je, watu wa Han si wanasemekanaga kuwa wanatakiwa kufanya vitu vya wazee wao?
他不也是汉人吗？
Huyu ni mtu wa Han.
时代就要来了，
Akaendelea kusema Chu Liuxia,
你很快就会成为过去，
maisha yako yataisha hivi karibuni.
我会独霸武林。
Nitautawala huu ulimwengu unaoutaka wewe sana.
会说出这样充满敌意的话来，
Kwa nini anazungumza maneno makali kama hayo?
一直是最好的朋友。
Mbona hao wamekuwa marafiki wakubwa sana? Kidogo akainuka pap. Mistana vipi? Binti alishtuka kinoma.
怎么了？
Vipi, nini kinaendelea?
是 因为贫僧在这里，
Ah, labda umesimama hapo kwa sababu umekosa usingizi? Binti akasema hapana.
天色尚早，外 面你再休息一会儿。
Bado ni mapema lakini. Sasa mvua ilikuwa imekatika, jamaa akasema kama vipi tutoke nje tutembee kidogo. Binti akagoma. Vipi, tatizo nini?
还
Unajua saa hizi
说了些梦话。
kuna vitu ulikuwa unaongea ukiwa umelala. Binti alikuwa mjinga akamwambia bwana.
刚才 说什么来着？
Unasema nilikuwa nimesemaje nilikuwa nimelala?
你说，
Umesema kwamba yani ulisema ulikuwa unasema kwamba wewe si kama vile unatokea huko Han.
你不是汉人？
怎么会？
Ah, sasa kwa nini nazungumza vitu kama hivyo? Kwani mimi sitokee huko Han?
的话，
Au labda umenisikia nikisema mwenyewe vitu vya kukusurprise kidogo eh?
天儿姑娘，我刚才
Mistana, kwani ni kitu gani kingine nimesema? Kuna sentensi kali kidogo?
好了，
Hapana, hakuna kingine. Au hujasema chochote.
大师，亮了，我应该
Ah, lakini master, lakini mwanga tayari kama umeshaondoka. Unaonaje kama hamna shida, hamna shida.
告辞了。
Basi acha mimi nitangulie. Akamnasa pap. Sasa unajua mtu akifanya hivi ndio ile inaitwa acupuncture lock. Kuna maeneo katika mwili ukiguswa unakuwa kama vile umegandishwa na barafu. Macho yanacheza lakini wewe huwezi kuchezesha kiungo chochote. Kwa hiyo mwana alimfanyia hivyo. Sasa maana yake nini? Ni kwamba ameshashtukia binti amesikia vitu ambavyo hakutakiwa kusikia. Tunarejea upande huu, tunampata binti mmoja hapa. Binti huyu ambaye amekuwa akijifanya mwanamume muda mrefu. Leo ameshika wanja, leo ameshika lipstick. Amehakikisha anakuwa kama mwanamke kabisa. Basi hivyo si vyote ambavyo alitaka kufanya, isipokuwa alitupa mavazi yake ambayo huwa anayavaa na kuwa kama mwanaume vile. Kisha akavalia gauni zuri sana kama mwanamke pamoja na viatu vya kike, na nywele zake akahakikisha zimekaa kama mwanamke na kivazi cha kike. Kisha akaanza kusogea polepole. Hii sehemu anayosogea ni sehemu ambayo basi mwamba mwenyewe Chu Liuxia alikuwa amelala hapo tangu usiku wa jana yake, wakati alipokuwa ametiliwa kitu ambacho kilimlevya baada ya kunywa pombe. Mtoto wa kike anaingia pale. Mtoto wa kike anaitwa Li Hongshu, ambaye mara nyingi amejifanya wa kiume, na kumbe yeye ndio mastermind wa game ambaye amewaua watu mashuhuri Zamu He Shimenshian, Zuo Yozen na wengine wengi. Basi haikujulikana ni nani, ni mpaka pale Master Chu Liuxia alipomwomba aende akamwonyeshe mahali anakoishi mrembo Mrs.
我都
Ren au Chu Linsu.
出现在
Amemlaza kwenye mapaja yake, anasema natamani kama ungaliniona nikiwa hivi, nikiwa kama binti.
你我
Maana yake baada ya leo itatuchukua muda mwingi au mrefu sana kuja kuonana tena. Binti analia machozi, anamdondokea mwamba kwenye kiwalaza pale. Sasa kijana alikuwa katika hali ambayo ni wanaita kama sintofahamu. Haya, upande huu wa pili tunampata mwanaume Brother Zong. Anajaribu kupitisha pitisha macho yake kila sehemu kwenye mti ili iwezekane kama atamuona Lady Tana. Wamemtafuta sana.
田儿都已经说，就回 来的，
Umeona sasa nilikwambia mimi. Ulitakiwa umsindikize ukweni.
路上一点踪影也不。
Haionyeshi dalili yoyote kama anarudi.
可能甜儿姑娘心意一转，
Au labda amebadilisha tu mawazo yake.
花 大师回少林寺了。
Huwezi jua, labda atakuwa amerudi kwao.
吧？
Haiwezekani, hawezi kufanya hivyo.
都什么时候了，你还在这开玩
Yaani pamoja na kwamba muda umeenda, lakini bado unafanya masiara.
楚留香啊，
Wewe unafanya, unajikuta unajifanya unamjali, lakini shida yako unamtaka Chu Liuxia.
楚留香有什么好？
Hivi Chu Liuxia ana kitu gani mpaka wote mnampenda kiasi hicho?
都很喜欢。
我再说，有，
Wewe narudia tena kusema mimi sijampenda.
你敢发誓？
Wewe una uhakika?
可笑！
Apia. Ujinga gani uniapie kwa ajili gani? Binti kashindwa kuapia.
说 你对楚留香没有，
Wao wanasema vitu ambavyo kabisa naona kabisa wewe unampenda huyo jamaa, hafu unakataa.
我可能会开始喜欢你。
Hata na mimi pia najisikia kama naanza kukupenda hivi. Mwamba naye leo kafunguka. Sasa itakuwaje? Akasema unajua nilianza kuonaona hii kitu kama vile wakati ambapo nimeshinda shinda na wewe kidogo.
你不 想让，或是不希望我因此而受伤。
Ni kama vile pia upendi mimi nipatwe na shida yoyote au ugumu wowote, hutaki niumie, hata wewe mwenyewe unanijali.
你怎么想？
Hebu niambie maoni yako ni nini?
嗯？
Binti akapata kigugumizi sana. Anaitwa Miss Su.
楚留香决斗。
Inaonyesha mpaka kunieleza, si ndio?
最好是不要打了。
Nafikiri ingekuwa poa kama usingeniuliza mambo kama hayo.
唉，
Basi akavuta pumzi kweli.
爱 上他了。
Kwa hiyo ni ukweli kwamba unampenda yule jamaa? Hapana, mimi sijampenda.
啊，我自己，
Sahau basi kuhusiana na mambo yote yanayomhusu huyo mtu. Basi binti akawa anaondoka baada ya kutajiwa mshikaji, lakini mwana akawa anamfuata nyuma.
我问你最后一次，会不 会考虑我？
Naomba nikuulize tena. Ina maana mimi huwezi kunifikiria?
你有病啊！
Wewe umechanganyikiwa?
没关系，天你会改变主意。
Haya basi haijalishi. Siku moja tu utabadilisha mawazo yako. Mara ghafla akapaa juu.
厉害，比起楚大哥，真是不相上下。
Yaani hao ukiwaangalia huyu pamoja na Brother Liu Chi,
谁胜谁负呢？
inaonekana kama huyu kidogo pia ana vitu vyake vitu vyake hivi.
林 寺的必经之路，如果我们再往下走，
Hata nikitazama kwa hapa juu sioni dalili zozote za kumuona Tana.
他们会去
他们没有往少林寺走。
Kwa hiyo tunafanyaje? Labda ameenda kwenye lile hekalu la Shaolin.
哪？除非他们碰到，
Lakini si yuko na Master Wu. Sasa inakuwaje mpaka sasa hivi hawajarudi?
这世上，
Kama nilivyosema, Master Wu anajua kupambana.
那
Sioni kama kuna tatizo lolote litakalo limewapata. Wanataka kurudi tena?
也许。
Wewe, mbona unauliza mambo kama hayo? Inabidi turudi kijijini Shaoxi.
你要是真的想帮楚留香的话，
Ni kweli unataka kumsaidia Chu Liuxia?
可是我担心
Lakini mimi nina wasiwasi sana kuhusiana na usalama wa Tana.
有在不会有
Usijali. Master Wu hakuna ambacho kinamshinda, hata shindwa kufanya chochote. Basi mimi naondoka. Subiri kidogo.
真的不再考虑我。
Ina maana hutaki kunifikiria? Binti akaona huyu chizi nini? Asa tazama huyo Master Wu jinsi ambavyo anatembea na binti wa watu. Amefanya kumbeba kama mzigo.
这位姑娘昨天夜里受
Jamani, huyu ni mgeni wangu, nimekuja naye, nilimpata katika hali ya ugonjwa mkali sana jana usiku. Imebidi niongozane naye. Sasa baada ya kusema mambo ya ugonjwa, na yeye anaonekana ni kama ni monk. Huyo jamaa monk ni wale watumishi wa Mungu, wanakuwa watu fulani wa sala sana. Walimpa chumba.
他们在这里偷，
Nafikiri watakuwa wanaishi hapa.
我们可以等。
Yaonesha hatuhitaji kusubiri tena muda, yani fursa yetu ya kushambulia ndio hii.
南燕，
We Lady Gong, vipi? Nini kinaendelea akilini mwako?
红天化日的，
Unaogopa? Wakati kama huu ndo mapema kama hivi tunafanya jambo. Lazima afe mtu.
他根本就没有死。
Alafu kwanza umemwona Lady Tano yuko hapo. Inaonesha mara ya mwisho wakati tumewashambulia na maji ya tindikali hawakufa. Unakumbuka mara ya mwisho walitupa silaha zao kwenye maji zile tindikali. Kumbe Tana pamoja na mwenzake Miss Su bado hawakufa.
人，
Kwa hiyo sasa wameingia hapo ndani. Mwenyeji wao sasa tunajua huyu jamaa yule Chaumbea akawapokea vizuri, wakapewa pesa.
这个女子，我们是他的朋友，
Binti akasema sisi ni marafiki, tutashare chumba kimoja.
是一间房吗？
Kuna chumba kimoja tunashare tena pamoja hicho chumba. Basi anti akamcheki kwa jicho kali Miss Gong. Na pia waliuliza wale walioingia ikiwa basi wameshare chumba, akaambiwa ndio.
给 我们也开一间。
Basi hao mabinti wakasema basi sawa, wewe sisi tupe tu chumba chetu.
哎，小二，小二，
Haya haya jamani, basi shughuli zikawa zinaendelea pale.
好了，别哭脸，
Unaona kinachoendelea eh? Hebu usiwe na wasiwasi sana.
用不了多久，证明了宋田儿当时根本就没有死去。
Haitachukua muda. Tutajua tu nini ambacho kinaendelea.
真够厉害的，把你们都给蒙了。
Alafu huyu anakufanya kama mjinga pia. Basi mtazamaji, ndio hivyo. Haya, sasa unaweza kuona binti amelokiwa. Zinaitwa acupuncture lock.
也是迫于无。
Sasa mimi nimeshindwa kuwa na namna nyingine.
事到如今，怪你自。
Mpaka tulikofika hapa hakuna wa kulaumiwa. Binti anataka kuongea lakini huwezi, yani jinsi alivyolokiwa hawezi kusema chochote.
你们一直，
Najua umekuwa ukiniheshimu muda mrefu pamoja na kuniamini pia.
可是今天却被你看到我的另，
Lakini leo umeweza kuniona mimi ni mtu wa namna gani.
一 定很失望。
Lazima utakuwa labda nimekuvunja sana moyo.
那个曾经超凡脱俗的无花大师。
Umeweza kuona kwamba kumbe Master Wu Hua ni mtu katili, mtu muhuni, mtu mbaya.
可话又说回来，你 知道我费了多大的心思，来保持我在你们心目中。
Lakini sio hivyo tu. Unajua kwamba unatumia nguvu nyingi sana kutaka kutoka hapo ulipo. Naona kila kitu unachojaribu kufanya kupitia macho yako. Mimi naweza kufanya chochote nikitaka wakati huu.
有些事，你们也许
Si kila kitu mnatakiwa kuelewa.
不愿意伤害你们任何一个人。
Mimi sitaki kumdhuru yoyote kati yenu, na hasa Chu Liuxia.
是人在江湖，身不由己。
Lakini wakati mwingine katika dunia yetu ya sanaa ya ngumi, sio kila kitu kinatakiwa kuchukuliwa kama kilivyo.
你猜错了，
Nafikiri unakosea. Hakuna ambaye anajali au kudhani mimi ni mtu wa namna hii.
我不 愿意做的事情，
Na ndio maana sihitaji kufanya nisichotaka kufanya.
各
Kila mtu anamtumikia kiongozi wake. Binti akiwa anamsaka bibie Tana, alitembea mpaka kwenye chumba kile, wakawa wanapiga piga chabo. Walimwona binti ameketi kitandani. Walichoamini ni kama wameingia katika chumba kimoja, pengine kuna mambo yanayoendelea huko ndani. Kumbuka wanaendelea kumsaka Lady Tana kwa sababu wanaamini yeye Lady Tana atakuwa alipewa maji yale ya tindikali na Master Chu Liuxia.
进去。
Manake Lady Gong hajui waliyapata yani huyu Lady Tana aliyapata vipi yale maji. Lakini kumbe aliyapata kwa rafiki yake ambaye anaitwa Miss Su. Sasa wameingia pale ndani lakini Lady Tana haongei.
宋姑娘，你还真神，
Miss Song, wewe unaonekana ni mtu wa kitofauti sana.
害得 对 你和那位苏姑娘很内疚。
Hauogopi kufa eh? Umewapa watu wengine hatia, kumbe wewe ndo mhalifu namba moja.
说话呀！
Mbona uongei chochote?
姑姑，他好像被人点了穴道。
Inaonekana itakuwa amelokiwa huyu. Amepigwa migandisho huyo mdada. Kwa hiyo kutoka pale hawezi. Yuko kwenye mgando sio wa kawaida. Maskini binti wa watu. Paka anaguswa ni maadui zake. Unajua kuna ile hali ambapo umefanywa kitu ambacho wewe mwenyewe huwezi kujicontrol.
人点了穴，
Ni kweli bwana amegandishwa.
未免节外生枝，动手吧。
Sasa tuchukue hatua hapa hapa kabla hatujachelewa. Wakawa wanataka kuondoka nao. Basi ndio pale sasa Master Wu akatokea. Sasa angalia muonekano wake wa sasa hivi. Unakumbuka muonekano wa mwanzo alivyokuwa na jinsi alivyo sasa. Ndio sasa utaweza kuona kwamba kumbe huyu jamaa atakuaga kuna matukio anayofanya mengi, waga anabadilika badilika. Ilikuwa bado kidogo tulimpata tukio mtu hapo.
还有情有义。
Nyinyi ambao mnatoka katika hii taasisi yenu, kundi lenu na watu ambao ni waabudio, wanataka kudhuru mtu huyu.
南燕，
Nani Sister Gong vipi? Amini niko poa. Tukio uliloliona hapo ni kwamba bibi alisaidiwa pale pale. Sasa kwa upande huu wawili hao bado waendelea kupambana. Wakapeana idea au waende kule ambapo wanaishi watu wanaoishi katika mazingira magumu. Kidogo kidogo hapo hapo utasikia kelele kelele nyingi nyingi hapo. Kuna kundi kubwa la watu, kila mtu akiwa amebeba silaha yake, wakiwa wanaelekea upande mmoja. Kuna nini? Wote wawili hawajui. Inaonekana kuna kitu kitakuwa kinaendelea.
那我们怎么办？
Kwa hiyo tufanyeje sasa?
他不会有事的。
Nina imani atakuwa poa.
我必 将你的大哥。
Nina uhakika sana na brother Chuliusha.
不是开玩笑的时候。
Unajua sio wakati wa utani.
你又何必自作多情？
Kwa nini unakuwa mkorofi wakati mwingine?
什 么意思啊？
Una maana gani?
我 相信你根本没有你。
Chu Liuxia hana hisia zozote na wewe. Na unajua kabisa anampenda nani.
我对楚大哥怎么样是我的事，
Wewe unajua hayo unayoongea, kwani una uhakika gani?
是，
Iwe ana hisia na mimi au hana, hayakuhusu.
我还是各走各的路吧。
Basi kila mtu aende upande wake. Mwamba unakuwa na king'ang'anizi sana. Kwambia tulia sasa.
为什么你 那么肯定自己一辈子都不会爱上？
Kwa nini unakuwa una uhakika sana kwamba huwezi kunipenda mimi?
因为你不配。
Kwa sababu wewe hustahili kuwa na mimi. Yaani huna haki hiyo.
可是谁
Hata kama una ujuzi kiasi gani.
不管
Kwanza ni mtu unaua watu ili ulipwe pesa.
的 剑下，
Unatumia upanga wako kwa ajili ya kufanya mambo ya hovyo.
虚荣，所以一切代价，
Sihitaji mtu wa namna hiyo, mtu wa tamaa, mtu mhalifu anayebeba damu za watu.
我承认，
Anasema kubali tu.
确实是又敬又爱。
Mimi namheshimu sana, lakini pia nampenda sana Master Chuo.
傲当妹妹，我也心甘。
Na mimi na yeye ni kama vile tunalingana kaka na dada.
可是他偷来的东西全部都拿去，
Na kila kitu ambacho anaiba yeye si kitu kile mbaya, anaiba vile vitu vizuri tu.
你会爱上谁？
Kama wewe ungekuwa ni mimi, wewe ungefanyaje?
相提并论。
Wewe na mimi hatuwezi kuwa hivyo unavyofikiria. Mwana akabaki huko peke yake pale, hajui atafanyaje. Anajikuta katika hali ya sintofahamu na anakuwa na namna nyingine, lakini alitamani mrembo ampende. Unajua mtu kama huyu mpaka fall in love, yule hakika kuna vitu vingi sana ameviona hadi kufikia katika hatua kama hii. Basi asante sana mtazamaji, tumeweza kumaliza episode ya 24. Nimepata muda mwingi sana wiki hii wa mapumziko, kwa hiyo nitatumia muda wangu wote katika kuhakikisha unafurahi kila ukipita kwenye mtandao, basi uzione sinema hizi na upate tamthilia hii ya Lost Love vizuri sana. Na ninayo pia YouTube channel nyingine inaitwa Mr. Lukindo. Ukienda kwenye YouTube andika Mr. Lukindo utapata channel yangu ya YouTube, unaweza kusubscribe, kisha wewe tu umesubscribe pale. Achana na ile mambo ya kwamba mbona hujapost video nyingi, wewe nenda ka subscribe, bofya kengele. Wakati wowote ule mimi nikiweka chochote, wewe usiwe tena wa mwisho kuona. Unanielewa? Lakini usiwe wa mwisho kuona. Unajua kuwa wa mwisho kwa kila kitu sio poa. Nina imani kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Basi hebu tujipe muda zaidi tuweze kwenda kuiangalia tena episode ya 25 baada ya hapa. Nakaa tu mkao wa kula wakati wote nitakuja nayo na nina imani utaenjoy sana. Kwa wale ambao wamejaribu kuitafuta channel yetu mpya ya YouTube na kuipata, labda kutokana na kushindwa kuandika, basi nakusihi unaweza kutumia njia nyingine rahisi. Ni rahisi sana. Nenda kwenye sehemu ya comments hapo chini, kwenye comment section hapo utaona kuna link nimeipini juu kabisa. Tumia njia hii na basi utaipata link ya YouTube channel yetu mpya. Ukigonga link hiyo itakufungulia channel yetu mpya ya YouTube. Basi kitu cha kwanza utaambiwa subscribe. Ukisha subscribe channel itafunguka yenyewe. Mambo yatakuwa mazuri sana ukiwa pamoja na mimi kila upande, kila kona ambayo naelekea. Asante sana kwa muda wako, na natumai pia nitaona komenti yako hapa ukiniambia wewe ni nani, unasikika kutoka wapi, ama unaitazama tamthilia hii ukiwa wapi. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Tutakutana kwenye episode ya 25 kwa mwendelezo.